Novemba mosi mwaka 2024 ni kutoka ndani ya jengo hili, jengo ambalo limetajwa kuwa moja ya vivutio vya utalii ndani ya jiji la Arusha, ghorofa ya 12 ndipo zipo ofisi za kanda kaskazini mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Katika pita pita zetu Kadoshi TV tumeona tarehe hii ya kwanza au siku hii ya kwanza ndani ya mwezi Novemba mwaka huu wa 2024. Tupite hapa na kupata mawili matatu, na hasa ikizingatiwa TCRA wamekuwa kiungo muhimu akram na adhim katika shughuli za kila siku za kiuchumi, za kijamii na mambo mengine yakiwemo mambo ya biashara. Injini, habari ya asubuhi.
Nzuri Kadoshi.
Mambo vipi?
Safi. Habari ya Morocco, Marrakesh.
Morocco kwema?
Ndio.
Tumewakilisha vyema.
Ndio, nilikuwa nakuona. Tuna kampeni yetu ijulikanayo ni rahisi sana. Ni rahisi sana kupata huduma ya mawasiliano, kwa maana ya kupata huduma ya kupata leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano. Sasa hivi haina haja tena ya kuja mamlaka ya mawasiliano kuweza kupata huduma ya kupata leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano. Tuna mfumo wetu wa Tanzanite Portal unaopatikana kwenye ukurasa wa mamlaka ya mawasiliano. Kwa hiyo ni rahisi sana kuepukana na matapeli wanaokudanganya kwamba ukienda TCRA utaweza kupata leseni. Kumbe ni rahisi sana kupata leseni ukiwa popote, ukiwa umekaa nyumbani kwako, ukiwa mtaani, ukiingia tu kwenye mfumo wa Tanzanite Portal inawezekana ukapata maelekezo mbalimbali. Lakini ni rahisi sana kupata ushauri wa bure wa kuhusiana namna gani unataka kuanzisha biashara yako kwa kuwasiliana na dawati letu la huduma kwa wateja wa TCRA ambao kupitia namba 0800008272. Tunasema sisi TCRA ni rahisi sana sasa hivi kujua tapeli anayetaka kukuibia anakupigia namba ya kawaida badala ya kutumia namba 100. Tunasema ni rahisi sana pia sisi mamlaka ya mawasiliano kuwalinda watoto wetu kwa kuwapa elimu na kuwaongoza tunapowapatia vifaa janja. Kwa hiyo tusiwapatie vifaa janja na kuwaacha bila ya kuwapa uangalizi maalum, kwa maana kwamba tunapowapatia vifaa janja tuhakikishe kama vimeunganishwa na mfumo wa intaneti, basi ni rahisi sana kuwaongoza waende kujielimisha.
Biashara ya utalii kwa sehemu kubwa imekuwa ikiwezeshwa na mawasiliano ya wale wanaokuja Tanzania kutoka nje ya nchi. Pengine nafasi ya TCRA au ujumbe wa TCRA ambapo tunauanza mwezi Novemba leo, ukoje ujumbe wako?
Kwanza kabisa sisi mamlaka ya mawasiliano ni rahisi sana kuhakikisha kwamba tunawapa elimu watu ili wajilinde na huduma wanazozitumia kwenye mitandao ili wasitapeliwe, kwa sababu mtalii akija hapa anahitaji kufurahia maisha ya Arusha, anahitaji kufurahia maisha ya kanda kaskazini kwa ujumla kwenye sekta ya utalii. Ni rahisi sana kujiepusha na matapeli kwa kufuata maelekezo au kwa kufuata kampeni ambayo TCRA inaitoa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.